Karibu tumsikilize Seifu tukiuangazia mchezo wa Young Africans kwa Kagera ukiwa ndo mchezo wa kwanza kwa jiji hili la Dar es Salaam. Eh bana, Maalim Seif, salamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam Jafeti, wa alaikum salam.
Heri.
Heri kabisa. Na mimi ni miongoni mwa mmoja niliyetazama mchezo kati ya Yanga na Kagera. Nimeuona ulikuwa ni mchezo mzuri kiupande wake kwa namna mchezo ulivyo, kwa sababu kwa sasa hawa ndugu zetu wa Kagera wako hoi kusema kweli, na sidhani kama leo ningeona miujiza Yanga ikikosa kuwafunga Kagera. Goli ambazo wamewafunga pia ni goli chache, ingawaje mtindo wa ligi vyovyote ilivyo utakuwa umevuna pointi. Nimeona mechi ya hamasa, nimeona mechi ya kelele na nguvu kidogo, lakini kama shabaha ya Yanga Africa ni kuwafunga Kagera hadi mradi kwenda kuwa bingwa, nadhani itakuwa ngumu sana. Hakuna shabiki wa Simba atakayelala na wasiwasi wala kuamka na wasiwasi. Sasa turudi kwa Yanga. Kwa nini nimeanza kusemea hili? Kwa mfano, huko mtindo ambao Yanga saizi wanaufanya Jafet, Yanga saizi wanauza wachezaji ambao hawajatakiwa na timu yoyote.
Kivipi kwa
Tanzania mchezaji mmoja tu ambaye tunaona hata ruksa zimetoka na tumeona baadhi ya wachambuzi wanasema mwalimu. Sasa ruksa kwenda Wydad. Maana yake huko mkataba kati ya Fountain Gate pamoja na nani? Na Wydad. Lakini hatuoni hata dalili za kuwa Mzize anatakiwa kweli na Wydad au Raja Casablanca au na timu yote. Ila tumeona wachambuzi wapiga ramli wa Tanzania pamoja na Da Yanga Africa kusema kwamba mchezaji anatakiwa. Yaani Yanga kwa sasa katika mpira kuna kitu kimoja wanafeli totally. Yanga wanatengeneza rumors alafu wanazisawazisha wenyewe. Yaani Yanga wanawapa thamani wachezaji wao alafu wanawabakisha wenyewe. Kwa mfano, Stephane Aziz Ki aliambiwa anatakiwa South Africa dirisha kubwa. Si utakuwa umenielewa? Ukitafuta vyanzo vya kutoka South Africa kuwa vinamtaka Stephane havipo. Lakini vyanzo vya Tanzania vikamuuza Stephane anakwenda South Africa. Dakika ya mwisho Engineer Hersi Said akatoka kama Arnold Schwarzenegger, yani anakwenda kublock hilo, akasifiwa kuwa ni kiongozi bora. Yani Yanga wanatengeneza tatizo wenyewe alafu wanalisawazisha wenyewe, alau ionekane wana wachezaji wa kutaka kununuliwa. Hilo ni siri yake hivi hivi. Na naam, kama unataka kunioji vile, hebu
Ni kama vile umetanguliza mguu mbele kabla ya naweza nikasema kipenga cha mwamuzi kuruhusu hilo swala, lakini mimi nilikuwa kwenye swala la mchezo kabla sijaenda kwenye swala hili ambalo hivi sasa limekuwa lina vuguvugu za hapa na pale, na wao pia kama ulivyozungumza wanaliweka sawa. Mimi naomba nirudi kwanza kwenye mchezo afu tutarudi kwa Clement pamoja na Stephane Aziz. Kwa namna ambavyo tafsiri za mwamuzi kwenye zile sheria 17 zinazomlinda yeye na zinazolinda sheria za mpira wa miguu, wengi wanajiuliza katika zile penalty mbili ambazo Young Africans leo wamepata, moja wakipoteza lakini nyingine ikienda kambani. Tunaweza tukaziangalia kwa jicho lipi la kimpira, penalty halali au si halali?
Kwanza Jafet, kama tunarudi katika sehemu ya mchezo, kuna mechi moja walicheza Simba ya Federation na Kilimanjaro sijui nini.
No.
Ile mechi niliita pre-season. Pengine hii itakuwa ngeni na watu watakuwa wakunielewa. Katika ligi hizi kuna mechi nyepesi ambazo ukipushiwa na mechi hizo wakati unaenda kucheza mechi ya kimataifa utafanya vibaya tu. Miongoni mwa mechi nyepesi ni mechi ambazo unaicheza nao hawana tena uwezo hata wa kujipambanua. Mimi mashaka yangu Kagera wanaweza kushuka ligi, kwa sababu Kagera hawajaonyesha nguvu ya kutafuta matokeo popote. Sisemi Yanga kuwafunga Kagera kwa Yanga hawajui. Yanga ni wabovu tu, hii inatambulika. Lakini hatuwezi kutafuta mechi ya Kagera ili tuendelee kuwasifu Yanga. Maneno haya nilisema hata kabla hawajatoka mashindano ya kimataifa. Walicheza mechi nyepesi za ligi kukompea na mechi ambazo wanakwenda kucheza za kimataifa. Umenielewa vizuri? Nikasema mechi hizi zinaonekana na ila walicheza na matawi, yani mechi zilirahisishwa tu. Sasa leo Kagera hata ungekuwa umempa milioni 200 ukamwambia akamzuie Yanga, kwa namna alivyo alikuwa hawezi. Lakini pili, mwamuzi leo anaonekana aliwafanya Yanga kuwa kama giant katika mechi. Ukilazimisha timu iwe giant katika mechi, maana unalazimisha na matukio. Yaani mchezaji wa Yanga leo atakutakiwa kuguswa na mchezaji wa Kagera. Ndio maana hizo penalti zote unazoziona ni penalti ambazo zina utata. Yaani Hazizungumziki kwa sababu Yanga wamepata matokeo makubwa, umenielewa? Lakini matokeo ya hizi penalty yangekuwa ndio ushindi wa Yanga, tungekomaa hadi dakika ya mwisho, kwa sababu ni penalty za ujanja ujanja. Kagera hawakubato kiasi cha kutoa penalty, hawakubato hivyo. Walikuwa wanacheza mpira laini tu, kwa maana Kagera washajitambua waliko sasa, na wakikuvaa wanaogopa usiwafunge goli nyingi. Yaani Kagera wakija sasa hivi lao wao usitufunge goli nyingi. Kwa hiyo hauwezi kutumika ujuzi yoyote, labda wachambuzi wa chai za Salamanda kwenda kuijadili mechi kati ya Yanga na Kagera. Yaani hakuna taaluma yoyote unaweza kutumia. Umeelewa? Kwa namna walivyo Kagera tactically Yanga watakuwa mafundi, technique Yanga watakuwa wako sawa. Ukizungumza bato Yanga watakuwa wamewini, yani Yanga watakuwa wamewini kila kitu kwa sababu ya urahisi. Nitafute muda ambao tunakwenda kukutana na kiboko yao Yanga. Yule Yanga alianza kuchanganyikiwa baada ya kubondwa na Azamu na Tabora. Sisi kesho tunaenda kumuonyesha namna ambavyo unafunga timu zilizokupania. Yanga hawezi maskini. Si alipaniwa hata na hawa MC Alger hapa, wanaitwa MC Alger, mambo yakawa magumu. Lakini sisi tulipaniwa na mtu ambaye alikuwa akiongoza ligi ya hapo hapo, haijalishi kombe gani, akachukua bakora mbili. Tulichofanya katika hayo ndio tunaenda kufanya na kesho. Kwa hiyo kwa nini nilienda mbali kwanza katika usajili? Mimi kila siku wanasema Yanga ni wanasiasa. Mimi kwa Yanga, haki ya Mungu na mtume ananipigia hata mawe. Yaani Yanga ni watu wa siasa brother, wako vizuri huko katika swala la siasa, wako vizuri sana. Na nikukumbushe jambo jingine, wewe utalioji Jafet, usiwe na pressure sababu nipo. Juzi kuna uteuzi ulitoka. Mimi naita nafasi za uteuzi kwa sababu Motsepe ni rais wa chama cha soka cha Afrika, ndio huwa anachaguliwa. Mtu yoyote anayechaguliwa katika nafasi, maana yake ni nafasi ya kiutendaji. Umeelewa sijui? Ni nafasi ya kimamlaka. Nafasi za kiuteuzi hazina mamlaka. Leo baadhi ya watu ambao tunawaamini kabisa wanasema kubadilishwa kwa kanuni ya usajili juu ya mchezaji aliyecheza kombe fulani kuja kucheza kombe jingine, wanaamini injinia ndo alopendekeza. Hao ndo Yanga Jafeti. Wana viwango vidogo kabisa vya kutazama mambo.
Kwa tafakuli yako, swala hili kwa upande wetu sisi huku Afrika ni swala geni kwamba mchezaji ametoka timu A kwenye michuano ya CAF alishiriki, anaposajiliwa timu B basi atarejea tena kushiriki kwenye michuano ya CAF. Awali ilikuwa haipo hiyo, lakini sasa hivi imekuja na hii imefuatiwa, wameambatanisha na nafasi ya kiutendaji ya mwenyekiti wa vilabu ambaye pia ni rais wa Young Africans. Kwa wewe mtazamo wako umekaa vipi, kama ambavyo umezungumza awali kwamba ni kama vile wanajitahidi kuonyesha watu kwamba mazuri yote yamesababishwa au yamechagizwa na wao kuwa katika nyadhifa hiyo ambayo hivi sasa wapo nayo?
Kwanza Jafeti, utaratibu wa mabadiliko ya sheria yoyote duniani hautazami nini matukio ya muda mfupi. Kwanza wakumbuke, yani CAF mpaka kuja wakabadili sheria, maana yake ulikuwa ni mjadala zaidi ya mwaka mmoja, miwili, mitatu mpaka mitano. Ndio maana tunasema wenzetu jifunzeni. Hakurupuki, hakuna dunia nzima chama cha soka eti kinahitaji kubadili kanuni. Kianze tu kimekaa leo from Norway kwa sababu umekuja una sura nzuri tufanye mjadala huu. Hakuna mahitaji hayo yakoje? Jafet, kuna kauli moja naisema, kwanza CAF hawana makombe mawili. Kuna siku nimesema wana mawili na leo nasema hawana. Huwa najibu kulingana na tunajadili nini. Kombe la ligi juzi katika interview yangu nililita kombe la FIFA, watu hawakunielewa. TFF ina kombe hili moja, ila inasimamia makombe mawili. Kombe la TFF ni ile federation ya CRDB, ndio kombe la TFF linaitwa shirikisho. Kombe la ligi linaendeshwa na ile nini kimeita kamati ya ligi ambayo bodi ya ligi ambayo yenyewe inaundwa na watu kutoka katika vilabu husika, wanatoa mjumbe mmoja mmoja. Maana yake FIFA ndio yenye kombe. Sasa TFF wana waamuzi watalisimamia hilo kanuni na sheria zake, lakini kimsingi kombe la FIFA. FIFA wanatoa mwaliko wa pili kutoka kwenye kushinda kombe la ligi unakwenda kwenye klabu bingwa. Klabu bingwa ni kombe la FIFA, lakini wamempa CAF kulisimamia. Ukishinda kule FIFA wanakuita sasa kwenye kikombe chao cha dunia cha klabu. Umeona sasa? Makombe yote haya ya federation yana mwisho. Ukichukua federation ya hapa unaenda kucheza federation ya CAF. Baada ya hapo CAF ndio mama amemaliza kutoka kwenye federation ya TFF. FIFA atamuita huyu bingwa wa klabu bingwa. Maana yake sasa hili kombe la FIFA hawa CAF wameona tunaweza kuvuta mchezaji akaja kucheza kwenye kombe letu. Kwa Sisi tukibeba lile kombe ambazo tukibeba tunaloenda kubeba kuleta Tanzania, tutakuwa tumebeba kombe la CAF. Tukibeba klabu bingwa tutakuwa tumebeba kombe la FIFA linalosimamiwa na nani? Na CAF.
Hauoni kwa kauli unayozungumza Seifu ni unawarahisishia watazamaji kuona unatafuta nafasi ya kuliita kombe la shirikisho kama kombe la CAF, kama ambavyo wao wanasema iteni ni kombe la shirikisho. Swala la CAF achieni klabu bingwa.
Swali langu sasa kwako, afu na wao watajibu kwenye comment, soma tusi. Ukisikia ili kombe la shirikisho, shirikisho lenyewe ni nini? Hapa ni TFF. Kule Afrika
Ndio hilo tunazungumza.
ni CAF. Sasa mimi kwa nini siseme kwamba kombe hili ni la CAF? Mimi sipimi mzani wa uzito, ukubwa na udogo na pointi. Nasema hivi, kombe ambalo wako Simba ndio kombe la CAF, ndio maana linaitwa shirikisho. Ukisikia neno shirikisho, kinachotajwa hapo ni ile CAF, lile ndilo shirikisho. Sasa kuna watu wanadhani wakisikia shirikisho wako Simba, umeelewa, wako Zamalek. Sasa kushirikishwa huku ndio shirikisho? Hapana. Unaposikia shirikisho inakusudiwa kile chama husika cha mpira ndio kinaitwa shirikisho. TFF ni shirikisho na CAF ni shirikisho. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuchukua kombe la CAF, tunaenda kulibeba, hakuna mashaka, kulileta hapa ili kutoa aibu taifa. Kwa hiyo kanuni hii haikutungwa kwa kukurupuka, na ikiwezekana huyu injinia awaambie kwamba jamani, mimi sikushiriki, sababu sisi tutabwataki kwamba sio kweli, si wanatupa tabu mtaani, yeye pengine asikii.
Kwa kauli yako hauoni kama unatengeneza urasmi wa kwamba klabu bingwa na yenyewe ni shirikisho ya FIFA?
Sio shida kama tutatamka, sio shida kama itatamkwa kwa klabu bingwa ni shirikisho ya FIFA, sina tabu, maana yake FIFA lionekane kombe lao kubwa ni lile cha dunia cha klabu. Isipokuwa nilikuwa naonyesha utofauti, kwa nini sheria imeamua kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Ingekuwa hili jambo ni la mtu mmoja huyo huyo ingekuwa ngumu, lakini kwa sababu haya majambo ni ya watu wawili tofauti, kimebaki usimamizi. Kanuni imetungwa na zitatungwa kanuni nyingi, na ikiwezekana watutungie kanuni timu ambayo haiwezi kwenda robo finali isionekane tena kwa sababu inatia aibu. Umepewa mechi 6 afu unarudi unatuambia una timu.